Baba, shikamoo.
Marahaba. Niambie mwanangu.
Kwa kweli baba yangu, najua mimi sawa sijutii na siwezi nikamkufuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenipa sura kama ya kwako. Ila ninaweza nikasema mimi kwa nini kila nikichumbia mimi sipati mwanamke? Wanawake wananikataa, wanasema una sura kama baba yako. Eti babangu, hebu niambie hiyo sura uliitoa wapi? Mbona inatisha?
Yaani ndio shida ya vijana wa siku hizi. Ah, hatari sana. Acha nicheke mimi. Unajua mwanangu, yani muda mwingine wewe unakuwa mjinga sana. Yaani unakuwa mjinga hata ujielewi yani. Yaani akili zako zote ni zinawaza mademu, zinawaza wanawake. Huwezi ukafikiria maendeleo hata siku moja. Usiniambie upumbavu. Kaa chini uwaze maendeleo. So unawaza upumbavu wa kila siku kupata wanawake, wanawake. Wewe wakusaidie nini wanawake? Wanawake saizi wanawaza hela. Wanawake, wanawake. Mwanangu vipi, umerogwa na nani wewe?
Basi nipe hata dawa. Nipe hata dawa basi pata hata mwanamke.
Sasa mimi nikusaidie dawa, mimi nikusaidie dawa, nikusaidie dawa gani? Mimi Muislamu bwana. Usiniingize katika mambo ya shirki. Shirki ni haramu. Hata Mwenyezi Mungu alishasema katika vitabu vyake vitakatifu. Hata shiriki billahi wala rasuli, tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa unataka kuniambia nikupe dawa? Sasa hivi ili mpate mwanamke inabidi uwe na hela. Fanya kazi mwanangu. Acha masuala ya kutaka mademu una hela. Mimi baba yako kipindi hicho nilikuwa najituma kweli kweli. Najituma nafanya kazi. Ndio maana nikampata mama yako. Mama yako naye kipindi hicho alikuwa anapenda hela sana. Lakini baadaye tukakaa kaa na akapata elimu kusema kumbe mapenzi bora ni ile kumpenda mtu hata asipokuwa na hela inabidi umpende. Lakini wenyewe watoto wa siku hizi ni wajinga mafala wa mwisho. Usiniambie chochote mimi kuhusu nikupe dawa, nikupe dawa mimi. We kwanza unanikosea, unanikosea sana. Sura yangu kwani ni mbaya? Sura yangu mbona ni handsome tu? Mimi ni handsome kabisa. Namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa sura hii, midomo mikubwa na kunywa mchuzi fresh kabisa. Naingiza tonge. Sura mbona handsome? Ona itutie sura hii. Acha zako bwana. Watoto wa siku hizi yani mmetokwa na adabu kabisa. Unakuja mbele yangu unaniambia kwamba mimi nina sura mbaya. Umechukua sura yangu. Sasa unataka kuchukua sura ya nani? Mimi ningeamini vipi kwamba mama yako hajanichiti mimi? Ah, acha zako bwana. Watoto wa siku hizi hamna adabu kweli kweli. Ah.
Sawa baba, nimekuelewa, ila naomba unisamehe kama kuna sehemu nimekosea. Basi tu ni miemko yetu sisi vijana baba, naomba unisamehe. Na ninakuahidi sitorudia tena kukufuru babangu. Ila na mimi nina ukosefu wa demu. Na mimi nina ukosefu wa demu baba. Natamani na mimi nioe. Mbona ulikuwa na wanawake watano eti kipindi hiki?
You go.